Usipokuwa na uhakika wa Mungu upande wako, uko hatarini kuliko viumbe vyote. Ni heri samaki anayevuliwa analiwa nyama. Kawaambia wana wa Israeli wakati wanaingia nchi ya ahadi, wanakaribia hivi kuingia, wakatuma wapelelezi. Walileta majibu gani? Nchi ile ni nzuri, ina maziwa na asali, lakini ina majitu yasiyofaa, na sisi tulijiona kama panzi. Watu wote wakainama hivi, wakasema turudi tulipotoka Misri jamani. Hawajawaza hata nani atagawanya tena bahari ya Shamu wapite. Maana bahari walivushwa na Bwana. Hawajawaza hata tunarudije Misri na ni nani ataigawanya bahari. Hakuna aliyewaza. Walichowaza ni turudi. Haijalishi una maono makubwa kiasi gani, kuna mahali usipokuwa na uhakika ya presence ya Mungu, kuna mahali utarudi hata utajua utapitaje. Unajua wangekaa mahali wakatafakari, tunarudi sawa. Nani aligawanya bahari ya Shamu? Mungu. Atagawanya nani tena? Wangesema aliyegawanya atatusaidia tu hapa. Wangekumbuka walipita kwenye jangwa na hawakuwa na chakula, maana zikashuka. Nani alishusha? Ni Mungu. Wangejiuliza tunavukaje tena? Wangejiuliza tulipita jangwani miaka 40, viatu havikuchakaa, nguo hazikuchakaa. Nao hili neno dogo linawaambia turudi haraka. Kama sio kina Yoshua na Kalebu wakasimama wakasema mtu asife moyo. Nataka nikwambie, kama huna uhakika wa Mungu upande wako, jiandae kufa moyo. Jiandae kufa moyo. Jiandae kufa moyo. Mtu atakwambia ni kelele sana, kesho unaacha uchungaji. Unasema mimi sio mwenyewe. Mimi sio mwenyewe mchungaji jamani. Mimi sio mwenyewe. Niacheni jamani nikamtafute Bwana. Wapi wewe umeshapigwa? Una Mungu, uhakika wa Mungu utakuwa unajidharau mpaka. Yaani watu watakulima neno moja, utasema kweli mimi sio kitu. Mimi kwa kweli. Mtu anisaidie. Haya maisha yanahitaji uhakika wa Mungu upande wako kuliko uhakika wa watu upande wako.